Harambee ya uchangishaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ruhuwiko Manispaa ya Songea limefanikiwa kwa 50%. Kabla ya harambee hiyo lilitangulia bonanza la michezo mbalimbali kama soka, drafti, kukimbiza kuku pamoja na kukimbia kwenye magunia. Akiongea katika hafla hiyo ya uchangishaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ruhuwiko, naibu meya manispaa ya Songea Bi Asia Chakwera ambaye alikuwa mgeni rasmi amewapongeza vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa kuonyesha mfano na mwataka vijana wa kata nyingine kuiga mfano huo.
Naomba niwaase na vijana ambao wapo kata zingine kwamba hiki walichokifanya Ruhuwiko, naomba na sisi tujifundishe tukafanye kwenye kata za kwetu huko tunakokwenda. Lengo ni kuwatengenezea mazingira vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wanapambana kukipambania chama hiki cha Mapinduzi, muda unapokuwa umefika kwa watoke katika mazingira mazuri.
Naye Wilbert Maundi, diwani wa kata ya Ruhuwiko, anaeleza namna ujenzi wa ofisi hiyo utakavyokuwa.
Na lengo na madhumuni ya bonanza letu ni kutimiza azma ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ruhuwiko kujenga ofisi yao ya chama ya umoja wa vijana, ambapo ndani ya jengo hilo kutakuwa na vitega uchumi ikiwemo ukumbi ambao unaweza ukatumika kujipatia kipato kwa ajili ya kuendeleza umoja wa vijana. Nashukuru Mungu kwa watu walioweza kujitokeza na kuitikia, akiwemo mgeni rasmi Mheshimiwa Asia Chakwera, naibu meya manispaa Songea, ameweza kujitokeza, amekuja. Lakini pia baadhi ya waheshimiwa madiwani na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza na kuchangia kwa namna moja au nyingine kufanikisha kwa azima hii ya ujenzi wa ofisi ya vijana ya kata.
Naye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ruhuwiko, Mariam Martin, anaeleza mafanikio ya harambee hiyo.
Zoezi letu la hafla hii ya harambee tumeweza kukusanya vitu mbalimbali ambapo tumeweza kupata nusu ya yale mahitaji ambayo tulikuwa tunatarajia kupata ili kujenga ofisi yetu ya vijana ya kata. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tumeweza kufanikisha kwa asilimia kubwa, kwa sababu tulichokuwa tunategemea karibia tumepata vingi nusu nusu, maana katika makusanyo yote tumepata pesa taslimu ni shilingi 595,000, tumepata tofali ahadi, tumepata boriti, tumepata ahadi ya simenti mifuko 63 na misumari. Kwa kiasi fulani tumeweza kufanikisha zoezi letu na tutaweza kumalizia kwa sababu tunaendelea na ujenzi na wapo walioahidi wataendelea kutuchangia.
Nao baadhi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kata mbalimbali za manispaa ya Songea nao walikuwa na haya ya kujifunza.
Tunawashukuru sana Umoja wa Vijana kata ya Ruhuwiko. Kwa kweli wamefanya jambo kubwa. Jambo hili sio la kawaida, ni jambo fundisho na kwa vijana wengine wa kata zingine kwenye kati ya kata hizi kata 21 za wilaya ya Songea mjini. Ni moja ya changamoto ambayo zinatakiwa kata zingine zishuhudie, na ndio maana wamealika kata zote za Songea mjini zije kuangalia jambo hili na wajifunze kutoka kwenye kata hiyo ambayo ya kwanza kuanzisha lile jambo la kujenga ofisi zile ambazo zilisemwa na mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Ruvuma Lei Mwenga.
Kimsingi kama mdau, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, tendo hili ni tendo la kuigwa na ni tendo ambalo zuri kabisa, ambalo kimsingi kata zote wanapaswa kuiga, kujifundisha na kuona wenzao wamefanya hivi, wamefanikiwa kwa kiasi gani. Hivyo ninawapongeza sana viongozi wote wa Umoja wa Vijana wa kata ya Ruhuwiko.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwenye Ruvuma TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Ruvuma TV. Mimi